Siku tano, 5 days of turnaround. Naamini kabisa kwamba umeanza kugeuka mpaka sasa. Tungetamani sana kusikia shuhuda zako za namna ambavyo Mungu amebadilisha kabisa maisha yako. Maandiko yanasema kwamba nitapindua, yani nitageuza na kupindua, kisha nitapindua tena mpaka atakapokuja iliyo haki yake, nami nitampatia. So God is so much interested of turning things around. Mungu anapenda sana, anapendezwa sana na mageuzi na mabadiliko ya watu wake. Mungu anataka maisha yetu yapate mgeuko. Mungu anataka ndoa zetu zipate mgeuko. Mungu anataka huduma zetu zipate mgeuko. Mungu anataka kila kinachotuhusu sisi kipate mgeuko. Na ndio maana siku hizi tano ni siku za Mungu. Siku hizi tano ni siku za Mungu kugeuza maisha yako. Siku hizi tano. These 5 days are days of turnaround indeed. Na Mungu atageuza maisha yako na atakupatia mwelekeo mpya na utaanza upya majira haya katika jina kuu la Yesu Kristo. Nisaidie kukaribisha rafiki, nisaidie kukaribisha jirani, nisaidie kukaribisha ndugu. Haya sio maombi ya watu wawili au watatu, haya ni maombi ya kila mmoja. Jana nilikuonyesha namna ambavyo familia zinahitaji mgeuko wa kiungu, namna ambavyo ndoa zinahitaji mgeuko wa kiungu. Lakini pia nilikwambia kuonyesha namna gani ambapo familia zinahitaji mgeuko wa kifedha. Kuna familia ambazo zimekamatwa mahali pamoja, asema wana wa Israeli na wana wa Yuda wote wamekamatwa pamoja, nao waliowakamata hawashiki kidogo kidogo. Maandiko yanasema wanawakamata sana. The devil is so much interested of your afflictions and is so much interested of your weaknesses. Na ndio maana Mungu anataka pia sisi tuwe huru. Na yule mkoma alimwambia Yesu, kama ukitaka waweza kunifanya, waweza kunitakasa. Yesu akasema haraka haraka, nataka, takasika. So God is so much interested. Mungu anatamani sana, Mungu anapenda sana wewe na mimi tuwe huru. Na usiku wa leo ninaomba Mungu akufanye uwe huru katika jina la Yesu Kristo. Na ninavyoendelea usiku wa leo, ningetamani tuanze kwa maombi. Mahali popote ulipo, just inua sauti yako, unaweza kufunga macho, na tunapenda kumshukuru Bwana kwa ajili ya siku nyingine. Hii ni siku ya nne. Hii ni siku nyingine ambayo Bwana ameifanya. Neno lake nasema tutafurahi na tutashangilia. Inua sauti yako, mpatie Mungu shukurani. Baba, tunakushukuru. Baba, tunakutukuza. Baba, tunakuadhimisha. Baba, tunasema asante. Baba, asante. Baba, asante. Ikarabasandia rakwandigedibalagadaya. Asante Yesu. Iketo rabayandi zegrako brandish kataya janderebus kapandia rabarandi. Inua sauti yako kwa Bwana, anza kumshukuru Bwana. Siku ndio hii ambayo Bwana ameifanya, tutafurahia na tutashangilia. Ameifanya Bwana mwenyewe na ameifanya ili tuweze kuifurahia. Inua sauti yako pale ulipo na anza kumshukuru Bwana. Ragina marako zozia rikaramandorobusketoria baraba. Inua sauti yako pale ulipo na anza kumshukuru Bwana, anza kumwadhimisha Bwana, anza kumpatia Mungu utukufu na sifa. Araki tuzizia inderebus kataria shanderebus kapa. Inua sauti yako sasa kwa Bwana na mshukuru Mungu. Libariki jina la Bwana. Irabasandi rababushataraba. Na alifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana, twende nyumbani kwa Bwana. Na wawili wetu au watatu wanapokusanyika kwa jina langu, Mungu yuko pamoja nasi. Inua sauti yako pale ulipo. Mungu yuko hapo ulipo, yuko pale pale chumbani ulipo, Yuko hapo hapo sebuleni ulipo. Inua sauti yako kwa Bwana. Rikandabayara shanderiberiba randeriberiba shanderibaraba randeribiribus janderiberiba shanderibaraba rapapandia rikarabaradia shandarabararu ikarabaradia shabande ketoa ragadagaraba shanderibarabus ikarabaradia. Inua sauti yako kwa Bwana. Baba, tunakutukuza. Baba, tunakuadhimisha. Baba, tunasema asante. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Mtu fulani sema amen. Nasema katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Usiku wa leo ukawa ni usiku wako. Usiku wa leo ukawa ni usiku wako wa baraka. Ni usiku wako wa ushindi. Mungu ageuze mambo yako siku ya leo. Mungu abadilishe maisha yako na yawe bora zaidi usiku wa leo. Utakutana na Mungu kwa namna isiyo ya kawaida katika jina kuu la Yesu Kristo. Kama unaamini sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie kushare kwa rafiki zako, kwa ndugu zako, mahali popote ulipo. Just help me to share this video. This is our fourth night. This is our fourth night of spiritual turnaround, financial turnaround, marital and family turnaround. This is your night, and I see God turning your life around in the mighty name of Jesus Christ. My God will turn your situation around. Why? Because I've seen him turning so many times, turning our life around so many times. And tonight again, it shall be your turn for your turnaround. Usiku wa leo tena yatakuwa ni majira yako ya migeuko. Itakuwa ni wakati wako wa migeuko. Utakuwa ni majira yako ya migeuko. Mtu fulani just andika kwenye comment section, ni majira yangu ya mgeuko katika jina la Yesu Kristo. Na Mungu anageuza maisha ya mtu fulani usiku wa leo, na utabaki kama ulivyo katika jina kuu la Yesu Kristo. Mtu fulani sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Na tupo katika siku 5 za migeuko, 5 days of turn around. Sema Baba, geuza maisha yangu. Sema tena, Baba, geuza maisha yangu. Sema tena, Baba, geuza maisha yangu katika jina kuu la Yesu Kristo. Na tulianza kuona mgeuko maana yake nini? Bwana Yesu asifiwe. Na tulithibitisha ukweli ya kwamba mgeuko ni badiliko, mgeuko ni uhamisho, mgeuko is a notable change, badiliko linaloonekana waziwazi kwamba nalikuwa kipofu na sasa ninaona. That is a notable change in your life. Mgeuko ni badiliko linaloonekana. Ni badiliko mashuhuri, ni badiliko la waziwazi, ni badiliko ambalo lazima utakutana nalo, ambalo watu lazima wajue kwamba umebadilika. Na leo ikiwa ni siku ya 4 ya siku 5 za mabadiliko, siku 5 za mgeuko. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tufahamu katika safari ya mgeuko, siku ya 4 inahusu uwekaji wa mwanga mpya na kuelewa nyakati. Siku ya 4 inahusu uwekaji wa mwanga mpya, new light, new light. Asema inuka uangaze, maana nuru yako imekujia. So siku ya 4 ni siku ya kujiliwa kwa nuru. Ni majira yako ya uwekaji wa mwanga mpya na kuelewa nyakati. Katika neno la Mungu, siku ya 4 ya uumbaji, tunamwona Mungu aliumba nuru kubwa. Asema nuru kubwa itawale usiku na ile ndogo nuru kubwa itawale mchana na ile ndogo itawale usiku. Nuru kubwa itawale mchana na ndogo itawale usiku. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanatuambia pia akaweka na mwezi na nyota pia. So Mungu aliweka bodies of light.
Mungu aliweka miundombinu ya kuleta mwanga katika nchi. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 14 mpaka mstari wa 19. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 14 mpaka mstari wa 19, asema Mungu akasema, please display. Asema Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Asema ili itenge kati ya mchana na usiku. Nuru kazi yake ni kutenga. Asema na hao wenye hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, watakuwa tofauti. Asema ili kuleta difference. When the light is at work, the difference is very clear. Mtu mwenye nuru ni tofauti kabisa na mtu asiye na nuru. Anasema kwamba ikatenge kati ya mchana na usiku. Asema nayo iwe ni dalili ya majira na siku na miaka. The fourth day. Angalia mstari wa 15. Asema tena iwe ndiyo mianga katika anga la mbingu, itie nuru juu ya nchi. Ikawa hivyo. 16. Anasema Mungu akafanya mianga miwili mikubwa. Asema ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku, akafanya na nyota pia. Bwana Yesu asifiwe. So siku ya nne ni siku ya mwangaza. Siku ya nne ni siku ya kumulikwa, ni siku ya kuonekana. Ayaya. Siku ya nne ni siku ya visibility. When the light comes, you begin to be visible. People begin to see you. Watu wanaanza kukuona. Watu wanaanza kukutambua. Why? The visibility becomes so clear when the light is come. Bwana Yesu asifiwe. Now, siku ya nne ni siku ambayo Mungu aliumba jua, aliumba mwezi, aliumba na nyota. Maandiko yanasema ili kutawala nyakati na misimu. Hii inaonyesha nini? Hii inaonyesha kuwa katika siku ya nne ya mgeuko, Mungu analeta mwangaza mpya wa kuelewa misimu ya maisha yako. Mungu analeta mgeuko wa wewe kuelewa misimu ya maisha yako. Do you know, inawezekana kabisa kwamba msimu wako wa kukaa mahali pamoja umeisha. Na kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 5 kuna watu walikuwa wanajifunza, na Paulo akaja akamwambia msimu wenu wa kujifunza umeisha. Anasema iwapasapo kuwa walimu, anasema mmekuwa mnataka kufundishwa, tena sio tu mafundisho, anasema bali mafundisho ya awali ya wokovu. So nuru inapokuja unaanza kuelewa misimu ya maisha. Sikiliza, life is in seasons and people are in sizes. Maisha yapo katika misimu na watu wapo katika rika, watu wapo katika viwango, watu wapo katika majira yao. So maisha yapo katika msimu. So katika siku ya nne, moja ya mgeuko ambao unapaswa kuutamani ni mgeuko wa ufahamu wako ili upate kutambua misimu ya maisha. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenye tunapozungumzia times and season, tunazungumzia habari ya Chronos and Kairos. Bwana Yesu asifiwe. Chronos ni majira ya mzunguko, mizunguko. Lakini Kairos ni msimu, msimu wa kutembelewa, msimu wa kujiliwa. Yesu hakuililia Yerusalemu kwa sababu hawakujua ni saa ngapi. Aliwalilia kwa sababu hawakujua majira yao, their times of visitation. Hakuwalilia kwa sababu hawakujua ilikuwa ni saa ngapi. Bwana Yesu asifiwe. Aliwalilia kwa sababu hawakujua time ilikuwa ni time gani. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni majira gani ya maisha yao. Na sikiliza, usipojua majira, na ili ujue majira, you must have understanding to times.
Lazima uwe na ufahamu juu ya majira. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu anatuonyesha kwamba tunapaswa kufahamu nyakati na misimu. Lazima tupate mgeuko wa akili zetu. Kuna mahali umekaa kwa muda mrefu, anasema kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, majira ya ninyi kuinuka yamekwisha fika. Anasema mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Bwana Yesu asifiwe. Mnahitaji maziwa wala sio chakula kigumu. Kwa nini? Anasema kwa sababu mmekuwa wavivu wa kusikia. Na kuombea mchana leo, usiku wa leo, Mungu akujalie neema ya kuyatambua majira yako katika jina la Yesu. Kwenye maisha kila kitu kina majira. Everything has time. Kila kitu kina majira yake. Kila kitu kina wakati wake. Na ndio maana maandiko yanasema kwa kila jambo kuna majira na wakati wake. Asema wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kuanza na wakati wa kumaliza. So you must understand your time. Na kuombea akili yako ipate kufunguka katika jina kuu la Yesu Kristo. Now, hii inaonyesha nini? Inaonyesha kwamba katika siku ya nne Mungu anatuletea mwangaza, anatuletea ufahamu tupate kuyajua majira. Usipojua majira, hutajua wakati wa mgeuko. Mgeuko upo katika majira. I tell you. Yesu alitembelea mahali ambapo kuna mtu amekaa miaka 38 na hajapata mgeuko. Maandiko yanatuambia Yesu alipokwenda na kuanza kuzungumza naye, jamaa akujua kama ni majira yake ya kutembelewa. Akaanza kuleta malalamiko, akaanza kulaumu, akaanza kutoa excuse. Yesu akamwambia, no, this is your time, sitakuacha hapa. Sitakuacha hapa majira haya. Huu ni wakati wako wa kubeba kilichokubeba. Haya ni majira yako ya kuanza kuwa na uwezo mahali ambapo haukuwa na uwezo. Haya ni majira yako ya breakthrough. Sikiliza my friend, mwaka huu 2025 ni majira ya mtu fulani kupenya. Huu sio mwaka tu wa kuhesabu tarehe. Huu sio mwaka tu wa kuhesabu siku. Huu sio mwaka tu wa kuhesabu miezi. This is your year. This is your era of your breakthrough. Haya ni majira yako ya mgeuko. Mtu fulani anapata mgeuko mwezi huu katika jina la Yesu Kristo. Naomba tufahamu mambo yafuatayo siku ya leo atapoangalia siku ya nne ya mgeuko. Namba moja, Mungu anaweka mwangaza mpya katika maisha yako. Your life must shine again. Mungu anaweka mwangaza mpya kwenye maisha yako. Kwenye Mwanzo 1:14 mpaka 19 asema Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu. Anasema ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ni dalili ya majira na siku na miaka. Yaani katika siku hii Mungu anatufungua macho ili tupate kuona kwa uwazi mambo yaliyokuwa yamejificha kwetu. Do you know, until we see it, it is not our turn to have it. Mungu anatufungua macho tuanze kuona yale ambayo yalifichwa machoni petu, yale ambayo hayakuwa wazi kwenye macho yetu, ili tuweze kuona. Mungu anatupatia ufahamu mpya, ufunuo mpya na mwelekeo mpya kwenye maisha, kwamba umekaa mahali pamoja kwa muda mrefu. This fourth day of 5 days of turnaround, it is your era of going to the next level of your life. You shall go to your next level in the mighty name of Jesus Christ. Mungu anakupa ufahamu mpya, anakupa ufunuo mpya na anakupa mwelekeo mpya. Huu ni mwezi watu wakasema, aha, sasa naelewa. Why? Kwa sababu kuna utaji unakuwa umeondolewa. Maandiko yanasema kwamba akawafunulia akili zao nao wakamfahamu. Akili ikiwa imefungwa, ndugu yangu, utaona fursa na utaidharau.
Akili ikiwa imefungwa, my friend, utamwona mtu akusaidia lakini utamdharau. Utakuja kumgundua baada ya kuwa umeachana naye. Akili ikiwa imefungwa, huwezi ukaona faida ya faida yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Now, katika maisha yangu kulikuwa na wakati nilihitaji uelewa wa nini cha kufanya katika huduma. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenye huduma kuna mambo mengi ya kufanya. Zaidi sana ilipofika wakati wa ujenzi, sikuwahi kujenga. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikuwa sijui naanza wapi. So nikamwomba Mungu anipatie mwanga. Nilihitaji kupata uelewa na ufahamu wa nini cha kufanya. Nilihitaji kufahamu nini nifanye ili niweze kupata matokeo mapya. Bwana Yesu asifiwe. Now, nilipoomba new understanding, nilipomwomba Mungu anipatie ufahamu mpya, Mungu akanipatia. Na nikaanza kuona matokeo. Nikaanza kuona mambo yakigeuka. Nikaanza kuona matokeo mapya kwenye maisha yangu. Sikiliza, utaenda sawasawa na kiwango cha mwanga ulicho nacho. Mwanga unaamua kasi. Mwanga unaamua kujifahamu. Understanding, self understanding. The you understanding. Kuna wakati fulani muomba Mungu, God reveal me to me. Na kuna mara nyingi tunamuomba sana Mungu ajifunue kwetu, but hatujawahi kuomba Mungu akufunue wewe ulivyo. Mungu afunue mkono wako na uwezo gani. Mungu afunue maombi yako yana nguvu gani. Sometimes we pray and we don't believe on our prayers. Sometimes we pray and we don't value our prayers. My friend, I do value my prayers. Nikiomba, najua kwamba nilichokiomba kimeisha. I do value. So unahitaji ufahamu, unahitaji nuru uweze kuthamini maombi yako, uweze kuthamini ulivyo navyo. Kwa nini tunajionaga duni? Moja sababu ya kujiona duni ni pale mtu anapoacha kujijua yeye ni nani. Once you fail to understand who you are, you begin to see yourself as a failure. You begin to see yourself kama ni mtu ambaye hana kitu. Sikiliza, bila kujali mwenzako ana nguvu kiasi gani, yeye sio bora kuliko wewe. Bila kujali anachokijua, bila kujali uwezo alio nao, my friend, kuna kitu ndani yako ambacho hakilingani na yeye. Kila mmoja, kama vile mikono yako ilivyo tofauti, kama vile vidole vyako vilivyo tofauti, ndivyo ulivyo tofauti na watu wengine. Kama kiganja chako, kama fingerprint zako zilivyo tofauti, ndivyo ulivyo tofauti na mtu mwingine. No matter your age, no matter what you don't have, no matter, bila kujali unachokijali, kuna kitu cha tofauti ndani yako, but hicho kitu unahitaji kukifahamu. Na ndio maana one of the prayer you need to pray, Father, reveal me to myself, nifunue mimi kwangu mwenyewe niweze kujielewa, niweze kujifahamu. Na nuru inapokuja tunaanza kujielewa. Nuru inapokuja tunaanza kujitambua. Bwana Yesu asifiwe. So nilipoamua kuomba, nuru ikaja kwangu na nikaanza kujielewa. Sikiliza, maombi yanageuza vitu na yanageuza mtazamo. Sikiliza, prayer can change you. Na ndio maana the prayer that cannot change you cannot change your situation. Ndio maana maombi yanageuza. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana na kuombea siku ya leo, nuru ije juu yako. Sema amen. Mwangaza uje juu yako na uanze upya kwenye kila eneo katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu. Namba mbili, nini cha kufahamu? Mabadiliko yapo katika misimu, na ukitofautiana na msimu wako huwezi kwenda mbali. Mabadiliko yapo katika msimu. Mhubiri 3 mstari wa kwanza anasema kwa kila jambo. Mtu fulani anasema kwa kila jambo kuna majira yake na kuna wakati wake. Na kwa kila kusudi chini ya mbingu, kwa kila jambo lina majira na lina wakati, lina kronos na lina kairos. Kwa kila jambo, kila jambo kwenye dunia hii lina majira na wakati.
Bwana Yesu asifiwe. Kama vile jua, mwezi na nyota vilivyowekwa kwa ajili ya nyakati. Hii ni siku ya nne ambayo unatakiwa kuelewa msimu wako mpya. Mgeuko manake understanding of your new season. Mgeuko manake ni kujua majira mapya na kuingia katika hayo majira. Sikiliza ndugu yangu, mwaka unapoanza ni mbili. It can be to you your time, your lifetime, or it can be to you your season. Kwamba mwaka ni kiashiria cha muda na kiashiria cha majira. Majira ya kutembelewa, majira ya kuonekana, majira ni kiashiria cha misimu mpya, msimu mpya wa maisha. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu anataka akuonyeshe kuwa ni wakati wa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ni wakati wa kungojea na ni wakati wa kuondoka. Mungu anakuonyesha it is your time, it is your time to go, it is your time to start, it is your time. Ni majira yako ya kuanza, ni majira yako ya kuingia katika msimu mpya. So turn around manake ni majira yangu ya kuingia katika msimu mpya. Ninaingia katika msimu mpya majira haya, ninaingia katika majira mapya majira haya, katika jina kuu la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati fulani, wakati natamani, nafikiria wakati nahisi namna ya kubadilisha mwelekeo wa huduma. Bwana Yesu asifiwe. Ministry has phases. Na usipokuwa makini unaweza kaa kwenye phase moja kwa muda mrefu. Mungu atakuletea watu kwa wakati. Mungu atakuletea vitu fulani kwa wakati. Kati naanza tu huduma, moja ya kitu ambacho Mungu alinionya toka mwanzoni kwamba huduma ipo katika majira. Kuna majira ya celebration lakini kuna majira ya realities. Kuna majira ya vibe. Hayo majira usipokuwa makini unaweza usiamini watu wakwambia kwamba haya majira yataisha, hiki kipindi kitaisha. Kuna majira ambayo kila mtu akikuona anatamani akupatie hela. Kila mtu anayekuona anatamani akupatie kitu, anatamani asapoti huduma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna majira ambayo hizo support lazima uwe umejua namna ya kuzifanyia kazi, ili kwamba hata kipindi ambacho support haitakuwepo utaendelea kusimama. Na watumishi wengi wa Mungu, this is where they failed. Hapa ndipo walipokosa. Wanadhani kwamba wataendelea kupewa hela kila siku. Wanadhani kwamba wataendelea kupigiwa makofi kila siku. Sikiliza, kuna kipindi ambacho Yesu walimsherehekea na walisema huyo ni mwana wa Mungu. Kuna kipindi ambacho walisema ni mbarikiwa. Alipokuwa anaingia Yerusalemu walisema ni mbarikiwa. Lakini kuna majira alikuwa kwenye msalaba, na alipofika msalabani walisema asulubiwe. So yako majira, my friend, kuna majira ya kusherekewa na kuna majira ya kusulubishwa. So majira yako ya kusherekewa lazima ujue namna ya kujitengeneza, ili kwamba itakapokuja majira ya kusulubiwa uweze kusema Baba wasamehe, maana hawajui walifanyalo. Maana ni kwamba uwe na ufahamu uliokwenda mbali zaidi. Sikiliza my friend, kila majira ya utele yanatanguliwa na majira ya ukame. That is where many Christians are failing. Hapa ndipo Wakristo wengi wanapofeli, kwamba anapopata utele anadhani kwamba apata kuwa na siku ya kupungukiwa. Yes, that is faith. Lakini kwambie kitu, kuna majira ya realities. Na majira yako ya utele lazima ukumbuke kwamba kuna majira ya kupungukiwa. So wakati wa utele, kumbuka pia wakati wa uhaba. Ndiyo ilikuwa hekima ya Yusufu. Maandiko yanatuambia wakati anatafsiri ndio atasema miaka 7 ilikuwa ni miaka 7 ya utele, ambapo alionyeshwa ng'ombe wamenona, alionyesha masuke yaliyoshiba, Lakini ghafla akaona ng'ombe waliokonda, ng'ombe wagonjwa, wakaja na wakawaramba ng'ombe walionona. Yusufu akamwambia itakuwa miaka saba, miaka saba ya utele, na baada ya hapo itakuja miaka 7 ya uhaba. So akamwambia Farao, kipindi hiki cha miaka 7 ya utele andaa kwa ajili ya majira ya miaka 7 ya uhaba. Na maandiko yanatuambia njaa ilipokuja, watu walipokula kila kitu, nchi ya Misri kulikuwa na chakula tele. Why? Kwa sababu ya hekima. Nasema nini asubuhi, usiku wa leo? Anytime unapoyajua majira, unakuwa na nguvu juu ya majira. Anytime kunapokuwa na ufahamu, maandiko yanasema wana wa Isakari, watu ambao walikuwa na ufahamu juu ya majira, hesabu yao ilikuwa ni ndogo sana, lakini walikuwa na mamlaka na amri juu ya wana wa Israeli wote. Kwa nini? They had understanding of season and time. Walikuwa na ufahamu wa majira na nyakati. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So mabadiliko yapo katika msimu. So lazima ufahamu namna gani naweza kwenda na msimu wa maisha, msimu wa maisha yangu. Namba 3, lazima ufahamu namna ya kutawala nyakati. Lazima ufahamu namna ya kutawala nyakati. Kitabu cha Nyakati wa Kwanza 12 mstari wa 32. Hii ni andiko ambalo nimetaja muda si mrefu. Anasema na wale wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati, wayajuayo yaliyo haki ya katika ya Israeli wayatende. Vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Walijua majira. Walijua majira. They had a turnaround in understanding of times and season. Maandiko yanasema kwamba watu wote wakawasikiliza wao. Ukijua kikupasacho kufanywa kwa wakati, ukijua ya kupasayo kuyafanya katika majira fulani, watu watakuinamia, watu watakuja kwako, watu watasimama na kukuheshimu. So siku ya 4 ni siku ya kujifunza namna ya kutawala nyakati zako kwa hekima. Namna ya kutawala nyakati zako kwa hekima. Kama wana wa Isakari, ni muhimu kuelewa majira yako na kufanya maamuzi yanayoendana na mapenzi ya Mungu. Kuna ongea na mwanangu mmoja mchana leo kwamba ifike time you can define your direction. Ifike wakati ambapo unaweza ukatafasiri unakoelekea, kwamba baada ya miaka 5, where do you want to go? Unataka ufike wapi? Maisha yapo kwenye majira, na kila mtoto wa Mungu, kila mtu, kila kitu unachokiishi ni syllabus. Unamaliza syllabus, una cover wakati wako. Ifike time kwamba umeamua kudefine, kutafasiri mwelekeo wa maisha yako. Hii kwamba leo uko hapa, kesho uko kule, kesho kutwa uko kule, usije ukaishia kuwa kama Yakobo. Yakobo aliulizwa na Farao, hivi una miaka mingapi? Mbona unaonekana kama babu Yakobo? Wewe una miaka mingapi? Yakobo akasema, miaka ya kuishi kwangu imekuwa ni safarini. Yaani mimi nimesafiri mno, sijatuliaga mahali pamoja. Miaka yangu imeishia kwenye safari. Yaani leo nakaa na huyu, akinuzi kidogo naondoka, naenda kukaa na huyu. Kesho kutwa nimekwazwa hapa na hama, naenda Dar es Salaam. Nakaa Dar es Salaam, nikikwazwa naondoka. My friend, ufike mahali. Ifike time you can define kwamba for the next 20 years nitakaa na mtumishi wa Mungu mpaka nimeona matunda ya maisha yangu. Sitajali mvua, sitajali jua, sitajali chochote. I've decided to define the season of my life, the direction of my season. Kwamba mimi muda huu sitabaki na miaka 42 milele, sitabaki na miaka 25 milele. 5 years to come, kama na miaka 25 na miaka 30, miaka 5 ijayo, kama na miaka 28, my friend, nina miaka 33. Kama na miaka 35 nitakuwa miaka 40. Kama na 45 na miaka 50. So you must define yourself. Where are you going?
Lazima ukae ujue kwamba majira yangu anaenda vipi. Yakobo yeye alikuwa anaweza akakaa, maandiko yanatuambia kwamba aliambiwa, in fact alimtumikia Laban kwa miaka 7. Kihalisi alipofika tu kwa Laban, badala kufanya kazi akaambiwa, akamwambia Laban, nataka nioe. Laban akamwambia, sisi watu wezeshe kwa namna hii, ukitaka nikupatie mwanangu mtumikie, nitumikie kwa miaka 7. Maandiko yanatuambia kwa sababu ya kutoelewa majira na nyakati, maandiko yanatuambia Yakobo akaona kwamba miaka 7 ni kama tu leo na kesho. Miaka 7 ni kama tu leo na kesho. Akatumika miaka 7. Na baada ya mwaka wa 7 akapewa mke. Nao ameingia kulala na mke, asubuhi anaamka kumwangalia usoni, mbona mke kama vile ana chongo? Mimi namjua msichana ambaye nimemtabikia miaka hii 7, hana chongo. Maandiko yanatuambia Laban akamwambia, ndivyo tunavyofanya hapa. Aolewi mdogo kabla ya mkubwa. So kama namtaka pia na mdogo wake, tumika miaka 7. Na mimi Yakobo pia akasema, akaona miaka 7 ni kama tu, bila kujua kwamba after 7 years ilikuwa ni miaka 14. Unajua maana miaka 14? 14 years. Kama ulianza na miaka 20, maana yake kwamba utakuwa na miaka 34 unatumikia kwa ajili ya mke. 14 years. Na baada ya hapo maandiko yanatuambia tena akakaa kwa Laban miaka 7. So akakaa kwa Laban miaka 21 Yakobo. Ndio maana Farao alipoulizwa ni miaka mingapi, mbona unaonekana umechoka kabla muda wako? Akasema miaka yangu nimemaliza kwenye safari. Yaani nimetumikia wake. Nimetumikia wanawake. Imagine kijana unatumikia mwanamke. Yaani mke hujamuoa, unamhudumia baba yake, unamhudumia mama yake, unamhudumia yeye mwenyewe. Yaani wewe unatoa huduma kwa kila mtu. My friend, ufiki mbali. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza my friend, wewe sio Yesu. Yesu ndiye alikufa kwa ajili ya kila mmoja. You are not Jesus. Sikiliza, ukitaka kwenda mbali kwenye maisha, define your life. Siku ndio maisha yako, wiki ndio maisha, dakika ndio maisha yako. So yeyote aliyopoteza siku yako amepoteza maisha yako. Yeyote aliye squander muda wako, ya squandered your life. Na ndio maana you must be very sensitive. Mungu aliweka jua, aliweka mwezi, aliweka nyota ili kutukumbusha kwamba majira yanabadilika, misimu inabadilika. So ni wakati wako wa mabadiliko, ni wakati wako wa mageuzi. Sema kwa mamlaka ya jina la Yesu, nakataa kutumia vibaya majira, nakataa kutumia vibaya majira. Watu wengi wametumia vibaya majira kwa kujiona kwamba ni wadogo. My friend, you are too old. You are too old kuleta matokeo. You are too old. Watu wengi wanadhani kwamba mimi bado nipo kwanza. Kwanza na miaka mingapi? Alafu unasikia tu kwanza Pastor Charles una miaka mingapi? Mimi na miaka 25 tu. My friend, wewe ukitaka kunipimamisha na wewe, jiulize mimi wakati na miaka 25 ilikuwaje? Isifike time kwamba unaanza kujilinganisha kwamba mimi na miaka 25 tu lakini mimi bado ni baby. Mwangalie, no, my friend, time is running. Miaka 25 kwangu ni kama ilikuwa jana tu. 25 years. Wakati na miaka 25 it's like ilikuwa ni juzi. Lakini time has come and time has gone. Time is going. So ukitaka kupata mgeuko, cheza na muda vizuri. Cheza na majira yako vizuri. Majira yako ya kupanda, usilale. Maandiko yanasema kwamba anasema mtoto avunaye wakati wa mavuno ni mtoto mwenye hekima, lakini mtoto alalaye wakati wa mavuno ni mtoto mwenye kuleta aibu. Wakati wa mavuno, wakati wa kupanda, wakati wa ujanani. Hii ya kusema kwamba mimi bado kwanza mpaka nifike miaka 40, utachelewa. Miaka 40 inaanzaga na miaka 25. Miaka 40 inaanzaga na miaka 12. Kuna watu waliongoza nchi wakiwa na miaka 12. You are too old to take charge. Wewe ni mtu mkubwa mno kwamba eti huwezi kuchukua mamlaka mahali popote. Ninakuombea kuanzia leo, yeyote aliyelala usingizi au aliyolazwa usingizi na nguvu za uovu, ninakuamsha leo katika jina la Yesu. Nasema nakuamsha leo katika jina la Yesu Kristo. Nasema nakuamsha leo kwa mamlaka ya jina la Yesu.
So nenda na majira. Bwana Yesu asifiwe. Na nini nifanye? What must I do to have a turnaround in my times? Niwe na mgeuko katika majira nilionayo. Nifanye nini? Namba moja, chukulia kila muda kuwa ni wa thamani kwako. Chukulia kila muda kuwa ni wa thamani kwako. Kila mtu mwenye akili anathamini muda. Every time. Chukua kila muda kama ni muda wa thamani kwako, especially muda wa kujifunza. Usicheze na mafunzo. Mafunzo yanakuja kwa wakati na yanakuja kutimiza lengo la Mungu juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wakati ambapo utahitaji kutumia mafunzo ambayo umejifunza. Kuna wakati utahitaji kutumia maarifa uliyojifunza. So ifike time, thamini kila wakati ulionao. Thamini kila exposure unayoipata kujifunza. Thamini majira. Never squander time, invest time. Bwana Yesu asifiwe. Usitumie muda, wekeza muda. Wekeza kwenye muda wako. Unawekezaje? Wekeza muda wako kwa mahusiano sahihi. Kwenye kila jambo unataka kulifanya, jiulize kwa nini. Wekeza muda wako kwa kujifunza. Wekeza muda wako sikiza my friend, kwa kujiboresha mara kwa mara. Jiboreshe mara kwa mara. Sometimes it's like I'm becoming addicted. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kusoma. Nitasoma. Nikiona kwamba nimesoma Biblia, nahitaji kujipatia hewa, nitasoma historia. Bwana Yesu asifiwe. I just read history. Nitasoma historia. Nitasoma taifa la India lilitokeaje. Nitasoma who are the indigenous people of India. India ina states ngapi? Just kwa sababu ya kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes nikiona kwamba kwenye historia naingia kwenye wanyama. I just learn. Kwa nini fisi awe aogopwe na simba? Kwa nini fisi wanazaliana namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Tabia za fisi. I just learn that. Why? To keep my mind updated. Kuhakikisha akili yangu inakuwa updated. Thamini kila muda ulio nao. Namba mbili, jali watu wanaokuzunguka. Jali watu wanaokuzunguka. Kila rafiki anakuingiza kwenye competition, mkimbie. Kila mtu ambaye unamuona wewe ni mtu wa karibu, lakini yeye anakuona kama vile mshindani wake. Just learn from him. Sikiliza, you have nobody to compete with. The only person to compete with is yourself. Mtu pekee wa kushindana naye ni wewe mwenyewe. Never, never entertain a competitor in your life. Never entertain him. Bwana Yesu asifiwe. Nimegundua huku juu kuko huru mno, ni huku chini ndo kuna vizuizi vingi, lakini huko juu kuko wazi sana. So hacha kupambana na watu kwa sababu ya nafasi. Nimegundua muda unaopambana na watu ungetumia vizuri kuendeleza maono yako. Use your time of competition to advance your life. Advance your life. Advance your life. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, urafiki sio kwa lazima. Urafiki ni kwa uchaguzi. Na marafiki zako ndio wanaoamua unachokipata kwenye maisha. Learn to have good friends. Na kama una rafiki ni bora ukae peke yako. Sometimes Mungu hajatuambia tushirikiane na wanadamu tu. Kama hakuna mwanadamu kushirikiana naye, kuna malaika kushirikiana nao. You can interact with angels. You can interact with angels. You can interact with books. Soma vitabu. Bwana Yesu asifiwe. Na sikiliza, una muda mchache wa kutumia. Never waste your time in competing with someone. Usipoteze muda kwa kushindana na mtu fulani. Wekeza kwenye maisha yako. So jali marafiki ulio nao. Jali marafiki ulio nao. Lakini namba tatu, nawezaje kupata mgeuko kwenye muda? Nawezaje kupata mgeuko kwenye muda? Namba tatu, zingatia maono ulio nayo. Zingatia visions ulizo nazo. Na sikiliza my friend, moja ya thamani kubwa Ambacho Mungu anaweza, kilicho thamani ambacho Mungu anaweza kupatia ni maono, ability to see, uwezo wa kuona, uwezo wa kuona kile ambacho Mungu anakuonyesha, ability to visualize. Now, thamini maono yako na yaendee maono yako. Maono yapo ni kwa ajili ya wakati uliokubalika, so yafanyie kazi maono kwa wakati. Habakuki sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza asema, mimi nitajiweka katika mnara, nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka katika mnara ili nipate kuangalia atakachoniambia Bwana. Akaniambia, yaandike maono, yaweke wazi kwenye vibao, ili yeye asomaye apate kusoma huku anakimbia. Maana maono haya ni kwa wakati uliokubalika, ni kwa wakati. So maono yanafanya kazi kwenye majira. Respect your vision. Thamini maono yako. Bwana Yesu asifiwe. Thamini maono yako, thamini vitu ambavyo Bwana amekuonyesha na viendee vitu hivyo. Na kuambia usiku wa leo, neema ya kupata mgeuko katika majira Mungu aliyokupatia, pokea katika jina la Yesu Kristo. Inua sauti yako mshukuru Bwana kwa neno lake usiku wa leo. Baba tunakushukuru, Baba tunakuadhimisha, Baba tunasema asante. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Sema Baba, kwa jina la Yesu, ninaamrisha siku ya leo kila mgeuko ulio katika majira, kila mgeuko ambao upo kwenye majira sitaukosa. Yaani sitakosa majira yangu ya mgeuko, sitakosa majira yangu ya mgeuko kwa mamlaka jina la Yesu, kwa mamlaka jina la Yesu, kwa mamlaka jina la Yesu. Na ninaamrisha leo misimu mpya ya maisha yangu, misimu mpya ya kazi yangu, misimu mpya ya huduma yangu kwa jina la Yesu. Ninaamrisha leo misimu mpya katika jina la Yesu Kristo. Inua sauti yako pale ulipo na anza kuomba kwa jina la Yesu. Lift up your voice and begin to pray. Shaparabaradia eketoria baba shanderebeboska rikatorabaraba shanderebebos bandeketorianda jandarabarade eskaporianda. Misimu mpya kwa jina la Yesu, msimu mpya rekatayaba shanderebeboska ikatoriaba shanderebereba. Inua sauti yako kwa Bwana, anza kuamrisha misimu mpya, misimu mpya ya ufadhili wa kiungu, misimu mpya ya ufadhili wa kiungu. Inua sauti yako kwa Bwana. Jekatandarababush ikatandarababu reketoriandaraba shandereboskata ikarabaradia. Inua sauti yako kwa Bwana, misimu mpya ya ufadhili wa kiungu, msimu mpya ya baraka za kiungu kwa mamlaka jina la Yesu. Inua sauti yako sasa kwa Bwana na anza kuomba. Ninaamrisha misimu mpya, ninaagiza misimu mpya, ninaamrisha misimu mpya. Inua sauti yako kwa Bwana. Karababoskete shande katozaba rekotoriandaraba shateregaba eketoriando azekatoraba shandereboskoto rikaterianda rapapakoto rigadagabararia sheketoraba rikandoroboskata ragadagaba eketoraba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua sauti yako sasa. Karababosa inderebabaska rekatoria baba shandereboskato ekakakayaba eketorabarare esosanderia jagadabararia jeketorabaraba shanderibaраboska. Inua sauti yako kwa Bwana pale ulipo na anza kuomba kwa mamlaka jina la Yesu. Ikarababosa, ikarababosa, misimu mpya ikazalishe, misimu mpya ikazalishe baraka mpya kwa jina la Yesu. Inua sauti yako kwa Bwana, anza kuomba. Mayakateraba indesoprakata randeketorianda ekwataraboska ikazegeria ekwandarababosa ikarababoskata raketoriande ezeziabaraba shandereboskata ekarababoskata ragadegedia agedebrakato zagandeketoria shabandereboskata kwa jina la Yesu. Baba tunakushukuru, ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Sema Baba, kwa jina la Yesu ninaamrisha siku ya leo majira mapya katika jina la Yesu Kristo.
Msimu mpya kwa mamlaka jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu ninaamrisha e Bwana msimu mpya kwenye kila nalolifanya, nikaingia katika msimu mpya, msimu mpya wa kazi, msimu mpya wa maisha, kwa mamlaka jina la Yesu, katika jina la Yesu. Inua sauti yako kwa Bwana pale ulipo na anza kuomba. Ikandereboskata rabagadabayadabaha eketabayadabosa ekanderibasandia rababayandesketoria ekrandoskatoria. Inua sauti yako sasa kwa Bwana na anza kuomba. Etayabarabaha shanderi barabaha shanderi barabaha shanderi barabaha shanderi barabaha ikanderibabosa ikarababoskata janderebesketoria. Kwa mamlaka jina la Yesu ninatamka msimu mpya, natamka msimu mpya, natamka majira mapya, natamka msimu mpya, natamka majira mapya kwa mamlaka jina la Yesu. Msimu mpya maisha, mgeuko katika majira kwa mamlaka jina la Yesu. Majira ya kilio yakageuke kwangu na yakawa majira ya furaha kwa mamlaka jina la Yesu, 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 kwa mamlaka jina la Yesu. Ninageuza majira, ninageuza majira, ninageuza majira kwa mamlaka jina la Yesu. Ninageuza majira. Shada baradia eketolaba shandarabaradia eketorianda rababaradia shanderibaraba rababaradia. Naingia katika majira mapya, msimu mpya maisha. Kilio kinakoma, maumivu yanakoma, machozi yanakoma. Naingia majira mapya, majira ya kicheko, majira ya furaha, majira ya raha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Lift up your voice and pray. Riga bayanda shanderi baraba rabayanda rabo zeketeriada shanderi baraba rababariande esketoriaba shandarabaladia. Kwa jina la Yesu, geuza majira yangu, geuza majira yangu, geuza majira yangu, geuza majira yangu, geuza majira yangu. Shandarabaladia eketoraba shandarabarabo esetoria shandarabaladia eketorianda rabababarara eketorababa shandarabaladia eketoraba. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninageuza majira, ninageuza nyakati, ninageuza majira, ninageuza nyakati kwa jina la Yesu. Shandarabaradia esaparabaradia ekatorabaraba. Baba tunakushukuru, Baba tunakutukuza, ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba, katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Maandiko yanasema na wana wa Isakari, watu waliojua majira, waliojua nyakati, watu ambao walikuwa na akili za kujua majira na nyakati. Anasema kwamba kujua kiwapasacho kufanya wakati gani. Anasema hesabu yao ilikuwa ni chache, lakini watu wote wa Israeli waliowasikiliza wao. Sema Baba, kwa jina la Yesu, sijali uwezo nilio nao, sijali nguvu nilizo nazo, kwa sababu napata mgeuko, kwa sababu napata mgeuko usiku wa leo. Ninaamrisha majira yote yakawe chini ya mamlaka yangu, kwa mamlaka jina la Yesu. Ninaamrisha Bwana majira yakawe chini ya mamlaka yangu. Ninaweka chini majira, ninaamrisha majira yakanizalishie, majira yakatokeze neema, majira yakanisaidie, majira yangu nikatambue kwa wakati, kwa mamlaka jina la Yesu. Inua sauti yako pale ulipo na anza kuomba kwa mamlaka jina la Yesu. Majira yangu yatakuwa ni majira bora, majira ya amani, majira ya utukufu, majira ya uzuri, kwa mamlaka jina la Yesu, majira ya heshima kwa mamlaka jina la Yesu. Inua sauti yako kwa Bwana pale ulipo na anza kuomba. Ekanda ya barade shapara baradia esketoria maraba shandereboskato marakateraba shanderikato makatekatoa ikatayaba reketoria baba. Ninaamrisha majira kunizalia, ninaamrisha majira kunizalia, ninaamrisha majira kunizalia, naamrisha majira kunizalia kwa mamlaka jina la Yesu. Ninaamrisha majira kunizalia. Eshaparabaradia ekwandarabaraba shandarabaраdia eketulaba shanda bagada shanda bagada shanda bagada shanda bagada Inua sauti yako kwa Bwana. Ekanda ya babadi efeliga baraba shanderi barabaraba shanderi barabaraba. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaamrisha majira yapate kunizalia, ninabadilisha majira yapate kunizalia, nabadilisha majira yapate kutokezesha mambo ya baraka, mambo ya neema, mambo ya utukufu kwa jina la Yesu. Baba tunakushukuru, Baba tunakutukuza. Asante Mungu mwenye nguvu, asante Bwana wa mabwana, asante mfalme wa falme. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Ninakuombea usiku wa leo, majira yako yakawa ni majira ya baraka, yakawa ni majira ya amani, yakawa ni majira ya utukufu, ukapate mema katikati ya kwenye nchi walio hai, katika jina kuu la Yesu Kristo. Inua sauti yako mshukuru Bwana, amesikia maombi yetu usiku wa leo. Baba tunakutukuza, Baba tunakuadhimisha, Baba tunasema asante, tunalibariki na kulinua jina lako, ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Mtu fulani, ingia katika msimu wako wa migeuko, ingia katika msimu wako wa baraka, ingia katika msimu wako wa neema, ingia katika msimu wako wa utukufu. Mungu akujalie mema kila mahali, katika jina kuu la Yesu Kristo. Amen.